Hii ndiyo habari ya mjini kwa watumiaji wa usafiri wa boti za Azam Marine. Usafiri huu umekuwa ukiendelea kuwavutia wengi. Kutokana na hatua hiyo, uongozi wa shirika la wakala wa meli nchini TASAC imebisha hodi katika eneo la bandari la Azam Marine ili kujionea uendeshaji na kufanya ukaguzi.
Kwa hiyo tumefika hapa kukagua na kujiridhisha kwamba abiria waliokatiwa tiketi ni wale wanaoruhusiwa kuingia katika chombo. Kwa nini tuko hapa sasa hivi? Kipindi hiki ni cha msimu ambao watu wengi wanaenda katika likizo na kupata sherehe za mwisho na wa mwaka. Sasa kwa hiyo kunakuwa kuna mtiririko mkubwa sana wa watu tofauti na miezi ya kawaida. Kipindi hiki wanafunzi wamefunga, watu wengi wamechukua likizo. Kwa hiyo uhitaji wa usafiri unakuwa umeongezeka. Kwa hiyo na sisi tunaongeza umakini wa kuhakikisha kwamba idadi ya watu wanaoruhusiwa kuingia katika chombo ndiyo inayosafirishwa.
Kipindi cha sikukuu tunawakaribisha na kuhakikisha usalama wao, kwa sababu kama unavyoona ukaguzi wao umefanyika, inaonekana vyombo vyetu viko salama na tunawakaribisha na tuna uhakika. Mimi mwenyewe kama msimamizi nahakikisha kwamba vile vile sheria hazivunjwi za mamlaka na za kimataifa.
Na katika hatua nyingine, maafisa wa mamlaka mapato nchini TRA wametembelea kampuni ya Saidi Salim Bakhresa na kuzungumza na uongozi wa kampuni hiyo, yakiwemo masuala ya ulipaji kodi wake.
Kwa hiyo kwa niaba ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato, lakini pia kwa niaba ya Kamishna wa Forodha, wanapenda kutoa shukrani za dhati kutoka Mamlaka ya Mapato kwa mchango wenu mkubwa wa kulipa kodi stahiki kwa wakati.
Kwamba makampuni yetu yataendelea na huu utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunafata sheria na tunatimiza wajibu wetu wa kulipa kodi stahiki kwa wakati.
Hii si mara ya kwanza kwa kampuni hizo kupokea ugeni kutoka mamlaka tofauti tofauti kwa ajili ya kujifunza na kuzungumza na viongozi wake. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV inaendelea kuchanja mbuga katika maeneo mbalimbali hapa nchini, ambapo hii leo imezindua duka jipya eneo la stendi ya mabasi ya Magufuli Dar es Salaam, ambapo huduma mbalimbali zitatolewa hususan huduma ya Safiri na Azam TV. Na hafla ya uzinduzi imeongozwa na katibu tawala wa wilaya ya Ubungo Hassan Mkwawa, ambapo mgodi huo utahudumia wakazi wa Ubungo, wasafiri na wakazi wa maeneo jirani.
Huu mgodi ni wa kipekee. Kwa nini? Kwanza umewekwa kwenye stendi kubwa ya kitaifa, stendi ya Magufuli, ili kuwawezesha wale wenye vyombo vya usafiri, mabasi ambayo na uhakika ukihesabu hapa mabasi masaa 24, hakika wasafiri ni wengi sana. Mabasi zaidi ya 3,000 ambayo yanakwenda mikoani yanahitaji wale watu wapate huduma ile ile ambayo waliopo nyumbani na TV zao au waliopo na simu za janja kiganjani wasikose huduma hii ambayo Azam TV ndio kiwanda pekee kinachotengeneza vilipuzi vya furaha ya moyo ambayo ni chachu katika kufanya jamii ustawi wake ukawa bora.
Nafarijika sana kuona jinsi Azam TV inavyoendelea kuleta mapinduzi makubwa ya huduma, burudani na michezo hapa Tanzania. Sasa kutokana na mgodi huu kuanzishwa na kusogezwa karibu katika stendi yetu ya Magufuli, tunatarajia wateja na wasafiri wataendelea kupata huduma za Azam TV kama kawaida. Kupitia mgodi huu vijana wengi wamepata, vijana wetu watapata ajira.
Nimejipatia king'amuzi changu cha antena, najisikia faraja na nashukuru sana.
Kwa wateja wa huku maeneo ya Mbezi, Kimara, tulikuwa tunapata shida sana kupata hii huduma. Sasa hivi imetusogezea karibu, kwa tunafurahi. Na pia kwa wasafiri pia na wale watu wa mabasi pia itakuwa ni rahisi kwao kupata huduma hapa hapa.